Yeah, karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Jumba la Sinema. GSP that is my name, ndo jamaa ambaye na make sure basi anakuletea zile taarifa na habari ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na kubwa ambalo sasa hivi likiwa likizungumziwa ama likisikika kwa sana kwenye mitandao ya kijamii mahali popote pale kwenye chanzo cha habari ni kuhusiana na tukio ambalo limetokea Kariakoo. Nafikiri utakuwa ushaona mpaka dakika hii ama muda huu baadhi ya matukio ambayo yanaendelea kutokea, lakini nipende tu kukupa taarifa kuhusiana na matukio haya ambayo yametokea huko Kariakoo ama simanzi hii ambayo imetokea huko Kariakoo mpaka muda huu ninapoongea na wewe leo siku ya Jumapili, kwamba ni mafanikio makubwa yanaendelea kufanyika katika shughuli nzima ya uokoaji. Kama unavyotazama hapo kwenye picha yako mbele, watu wakiwa wanaendelea na shughuli za uokoaji. Baadhi ya watu wanatoka wakiwa wazima, lakini wengine wanatoka wakiwa majeruhi. Lakini pia shughuli za uokoaji zinaendelea kwa kiwango kikubwa sana. Serikali wanajitahidi kwa nafasi yao kuongeza vifaa pamoja na majeshi mbalimbali ambayo yanaweza yakasapoti ama kusaidia kwa kiwango kikubwa katika shughuli nzima ya uokoaji. Na inasemekana ndani bado kuna baadhi ya watu bado hawajapata nafasi ya kutoka, lakini kwa muonekano ama kwa mtazamo inavyoonekana, basi jambo litakuja kuwa sawa na wataweza kufanikiwa kutoka watu wote ambao wamebaki ama waliosalia katika jengo hilo ambalo limeporomoka. Lakini kikubwa kuendelea kuwaombea wale wote ambao bado hawajapata nafasi ya kuokolewa, lakini na wale pia ambao wameokolewa, kwa sababu hili ni tukio ambalo linamuumiza kila mtu na kila mtu amejisikia vibaya sana kutokana na hili tukio. So sisi kama Jumba la Sinema tunapenda kuwapa pole wale wote ambao wamekutwa na janga hili na wale ambao pia wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine kutoa msaada mkubwa sana wa uokozi katika eneo hilo la Kariakoo. Na sisi tukiwa kama Jumba la Sinema tutaendelea kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujitokeza. Lakini kuna video clip ambayo ilikuwa ikitembea ikimuonyesha kijana ambaye kama unavyomtazama hapo mbele akiomba msaada wa kuokolewa, na walisema wao wapo kama 10 hivi katika hiyo sehemu yao ambayo wamenasa. So serikali yetu inaendelea kufanya juhudi za dhati kabisa ili kuhakikisha wote ambao bado wapo na wazima wanaendelea kufanyiwa msaada ama kusaidiwa ili waweze kutoka. Hivi clip video ilitembea sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha huyu jamaa akiomba msaada pamoja na wenzie ambao bado wapo ama bado hawajafanikiwa kutoka katika hilo jengo ambalo limeporomoka. Lakini jambo kubwa pia na lingine la kushukuru kwa sababu hawa bado wana nafasi ya kupumua na wanapumzi, basi watafikiwa kwa wakati. Lakini nikwambie tu Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan basi leo alizungumza na wananchi kwamba na alitoa rai, anasema kwamba alipata nafasi ya kuongea na waziri mkuu na alimpa baadhi ya majukumu kuhusiana na mchakato ambao unaendelea hapo, na ametoa rai kwamba Kariakoo sasa hivi majengo yote yakaguliwe na lazima wawe na wafahamu namna gani ambavyo majengo hayo yamejengwa pamoja na wakandarasi gani ambao wanawatumia. Kuna ujumbe aliuandika katika peji yake ya Instagram, alisema hivi: hivi punde nimezungumza kwa kirefu na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge kuhusiana na ajali ya kuporomoka kwa jengo ghorofa katika kata ya Kariakoo wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam, na kazi ya uokoaji inaendelea. Nimempa maelekezo kuhakikisha kazi hii inafanyika kwa haraka na ufanisi na niendelee kupata taarifa ya kila hatua ya maendeleo yake. So tunaona namna gani ambavyo rais anaonyesha na yeye jitihada zake kwa namna moja ama nyingine kuendelea kuisapoti jamii ama kuendelea kutoa msaada kwa wahanga ambao wamepatwa na tatizo. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira, Tuendelee kuonyesha moyo wa dhati wa kuendelea kusaidia na kuwapa nguvu serikali yetu. So ulikuwa na mimi JSP, endelea kuangalia Jumba la Sinema. Tukutane muda na wengine, tutaendelea kukupa update. Bye bye.